Shirika la magazeti ya serikali Zanzibar ambalo linazalisha magazeti ya Zanzibar Leo, Zanzibar Leo Jumapili na za Spoti ni miongoni mwa mashirika yaliyohudhuria maonyesho ya tano ya biashara huko Maisara. Mwashamba Juma ni mmoja wa wafanyakazi wa shirika ambaye anaeleza mafanikio ya shirika katika maonyesho hayo.
Tunashukuru kwa shirika letu kwa miongoni mwa washiriki katika haya maonyesho ya tano ya biashara hapa Maisara. Kwa kweli mwitikio kwa wananchi kwenye banda letu umekuwa mkubwa tukilinganisha na mwaka jana. Tunaweza tukasema kwamba mwaka huu umezidi mara mbili. Sisi kama tupo hapa kwa ajili ya kulitangaza shirika letu, kutangaza kazi zetu, kutangaza sera za serikali yetu kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo, Zanzibar Leo Jumapili pamoja na gazeti letu la Za Spoti. Kikubwa zaidi tunachoambia wananchi, kwanza tunajaribu kuwatolea historia ya magazeti yetu, wapi tulianzia na hadi hapa tulipofikia, ambapo kwa sasa kama mnapoona chati yetu hii tuna magazeti matatu: Zanzibar Leo, Zanzibar Leo Jumapili na Za Spoti. Na tunamshukuru Mungu kwamba gazeti letu sasa hivi limefika mbali, kwa sababu tuna gazeti la online, tuna Zanzibar Leo online, tuna kupitia hizi social media, tunawafikia wa viewers wetu kupitia katika mtandao wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Na tunamshukuru Mungu tunapata feedback nzuri tu. Historia ya gazeti letu la Zanzibar Leo, kabla hatujaanza na Zanzibar Leo, kulikuwa kuna gazeti la Nuru ambalo hili lilianzishwa Januari 12 mwaka 92 chini ya uongozi wa Komando Dr. Salmini kwa wakati ule. Na kwa wakati ule hili gazeti halikuwa likitoka kila siku, lakini kadri maisha yalivyokuwa yanakwenda na mahitaji ya wasomaji wetu, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ikaona haja kuanzisha gazeti la kila siku, ambapo toleo letu la kwanza kama tunavyoliona hapa lilikuwa ni Zanzibar Leo hili. Kwa wakati ule, kutokana na mahitaji yalikuwa madogo sana na ndio ilikuwa kwa kwanza tunaanza, lilikuwa gazeti letu linatoka black and white. Nalo pia tulikuwa tunalitoa, nalo pia limeanza kutoka kila siku. Hii ilikuwa toleo letu la kwanza mwaka 2002. Lakini kadri tulivyokuwa tukiendelea tukapata changamoto tulizopitia pamoja na mafanikio tulopitia pamoja na michango ya wasomaji wetu, gazeti letu liliboreshwa kwa wakati huo chini ya utawala wa Dr. Amani, likaanzishwa la rangi la kwanza kabisa mwaka 2009. Kwa wakati ule lilikuwa likitoka hili la rangi ya kijani. Na kwa gazeti letu la maalum la Jumapili ambalo lilikuwa likitoka kwa wiki mara moja, kwa wakati ule lilikuwa likitoka la blue. Sasa kutokana na maboresho yaliyoboreshwa, gazeti letu tumeongeza kurasa kutoka 12 tulikuanzia tukaja 16 na sasa tuna kurasa 24. Na sasa hivi gazeti letu ndo linaonekana katika muonekano huu hapa. Tulikuwa tuna karatasi nyingi za rangi, tunaweza tukasema asilimia 70 85 gazeti letu sasa ni la rangi, kwa sababu kurasa nyingi zinatoka ni za rangi. Alafu tumeliboresha kutoka kwenye kijani tumeingia kwenye weusi la kila siku, na kutoka la bluu tukaja kwenye jekundu la hili la Jumapili. Lakini vile vile mbali ya magazeti haya tulikuwa kuna mdogo wao hapa za sport. Hili za sport liko maalum kwa ajili ya kutangaza utamaduni, michezo na burudani, kwa sababu wasomaji wetu kila mmoja anakuwa ana interest zake. Kuna wengine wana interest ya kupata habari hizi za kawaida za siasa, lakini kuna wengine hawana interest ya hizi. Kwa hiyo wanabobea tu kwenye michezo, burudani na pamoja kutangaza utamaduni wa nchi yetu. Tunashukuru kwa hatua.
Tatizo kubwa ni baadhi ya wananchi kushindwa kutofautisha majukumu ya kazi kati ya wakala wa serikali wa uchapaji na shirika la magazeti. Huyu hapa tena Mwashamba Juma anatoa ufafanuzi wake.
Tofauti yetu baina ya shirika la magazeti ya serikali ambayo tunazalisha Zanzibar Leo, Zanzibar Leo Jumapili na za Spoti na hawa wakala wa uchapaji, tofauti yetu kwamba sisi tunaliandaa gazeti kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wale wao kazi yao wana print tu. Gazeti lote tunaliandaa wenyewe kuanzia ku cover story, kupanga hizi peji zetu mpaka kulipitia mpaka hatua ya kufikia gazeti kusomwa. Kwa hiyo wao wanatuprintia tu. Kwa mchango mkubwa tunakuwa tunatoa wenyewe.
Pia hakusita kutoa shukurani kwa viongozi na wananchi waliofika katika banda lao.
Mungu, banda letu limebahatika kutembelewa na viongozi wakubwa wa serikali, Wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana. Tunashukuru ujio wa Balozi Seif katika banda letu. Tunaushukuru ujio wa Mheshimiwa Dr. Amani katika banda letu. Tunaushukuru wakurugenzi wa taasisi za serikali, viongozi wakubwa kabisa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepokea viongozi zaidi ya 8 akiwemo na mume wa Mama Samia Suluhu Hassan, Maalim Hafiz, pia alitembelea banda letu. Alitembelea naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Muombwa, Ramadhan Muombwa. Wametembelea wakurugenzi wa taasisi mbalimbali zikiwemo mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, waziri wa Vijana Mheshimiwa Balozi Ali Karume na viongozi wengine wa serikali. Kwa hiyo kwa maonyesho ya mwaka huu, kusema la kweli, tumepata viongozi wengi, hamasa imekuwa kubwa, mwitikio wa wananchi vile vile umekuwa mkubwa tukilinganisha na maonyesho ya mwaka jana.
Naye Farida Haji Ali kutoka kitengo cha biashara na usambazaji anatoa ombi maalum.
Sehemu kubwa mimi ni kutangaza biashara, sehemu ya matangazo. Tunaomba taasisi za serikali, taasisi binafsi watangaze nasi, wafanya biashara ndogo ndogo wa nje na ndani Tanzania, mjiunge pamoja nasi kuitangaza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia gazeti lake.
Kwa upande wake, Khadija Hamisi anaelezea namna shirika lilivyopiga hatua kwa kuingia katika mitandao ya kijamii.
Zanzibar Leo Online inamaanisha kwamba gazeti kuko kwenye mtandao. Sio tu gazeti, tuna tovuti ambayo inaitwa www.zanzibarleo.co.tz. Pia ukitaka kupata habari zetu unaweza ukatupata kwenye Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Na jina letu linakuwa Zanzibar Leo TZ.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo kitaifa, kimataifa. Na.